Katibu, kikao cha leo si kikao tu, ni sherehe. Lakini sherehe ya leo bado sio sherehe tu, ni siku muhimu sana ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwamba wazo moja lilikuja kwa mtu mmoja akatushirikisha na hatimaye tukaanzisha familia hii kubwa ya namna hii. Kwa siku ya leo tunapaswa kusahau kila kitu, kuweka pembeni shida zetu, tofauti zetu, kusherehekea, kumwambia Mungu asante. Tunao wenzetu ambao mwaka 2021 walipata changamoto kidogo. Tunaomba Mungu aendelee kuwapunga mkono. Lakini siku ya leo tunaomba mweke yote pembeni, tumwambie Mungu asante. Lakini tunao wenzetu ambao hawajapita kwenye changamoto hizo zote, pia nao siku ya leo wana kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini nisiwe mzungumzaji sana, niwashukuru viongozi wa kamati ndogo ndogo. Naona kuna vinywaji kule, kuna vyakula tayari na ukumbi huu umependeza. Mungu awabariki sana. Nimshukuru pia MC Mwakidodi, naona ametuandalia muziki mzuri sana kwa bure kabisa. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Lakini nikishukuru kabisa rafiki yangu Mheshimiwa Mkurugenzi wa DSS Media, Mungu akubariki sana. Huyu baba anachukua matukio na anarusha hewani. Kwa hiyo leo mtajikuta mko YouTube. Mungu akubariki sana mkurugenzi wa DSS. Lakini nisimsahau Agnes. Kiukweli naye ametusaidia bure kabisa. Mungu akubariki sana mama yetu. Tunakuombea mwaka ujao ukawe mwaka wa neema kwako na makazi yakaendelee. Mwaka huu ulienda Uturuki, mwakani sisi tunataka kuenda Ulaya sasa. Mungu akubariki sana. Wanafamilia wenzangu, mimi kama mwenyekiti niseme kwanza naendelea kuwapongeza nyinyi kwa mwaka huu 2021 kwa namna mlivyojitoa kwenye michango. Tulikuwa na matukio mengi sana, unakuta siku mbili siku tatu unaambiwa 5,000, na siku nyingine yaliongezana matukio kama mawili. Lakini family members tumekuwa tukijitoa sana. Katiba yake amesema baadaye kutakuwa kuna kipengele cha kuwapongeza wanafamilia wenzetu ambao kimsingi wamekuwa msaada mkubwa kwa familia hii. Wamekuwa msaada mkubwa, wamekuwa kujitolea mambo mengine ambayo kimsingi kwa bei ya kukodi au kulipia ingekuwa gharama. Ukiangalia ukumbi mzuri kama tuliokaa kwa muda huu tuliokaa angeweza kuchaji hata 300,000, lakini tumepewa bure. Ukiangalia magari siku ya leo hatujakodi, kuna watu wamejitolea, lakini kuna wenzetu na wengi tu ambao wamekuwa wakijitolea kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tu jamani, Mungu awabariki sana wana family members wenzangu, na ninaombea kwa Mungu na tujiombee wote kwa Mungu tukavuke salama mwaka huu, tukaingie mwaka 2022 salama, na mwaka 2022 ukawa mwaka wa baraka kwetu. Na kauli mbiu ya mwakani, najua ningepewa nafasi baadaye nizungumze. Kauli mbiu ya mwakani kwa family members itakuwa ni think big. Think big. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Ukimkuta mwenzako ana tatizo, mwambie muamini Mungu. Ukimkuta mwenzako amepata mtoto, amefanikiwa, duka limejaa, mwambie mshukuru Mungu. Think big. Think big. Sisi kama family members, kauli mbiu ya mwakani think big. Kwa Kiswahili muamini Mungu. Kwa Kiingereza believe in God. Believe in God. Big, big, big. Believe in God. Believe in God.
In God.
Believe in God.
CB.
Think big, think big, think big. Muamini.
Think big.
Yeah. Think big. Ile big yenyewe inamaanisha believe in God. Believe in God. Ukimkuta mwenzako ana matatizo, mwambie muamini Mungu atakushindia. Ukimkuta mwenzako amebarikiwa, ofisi yake imejaa, imependeza, mwambie mshukuru Mungu. Kila kitu ni Mungu.
Amen.
Tunashukuru sana wanafamilia wenzangu. Tunaendelea na kikao kizuri sana, lakini pia ni sherehe, lakini pia ni siku ya kumshukuru Mungu. Asanteni sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu kwa nafasi hii ya upendeleo.
Nyingi sana. Tukienda kwenye kipengele cha mafanikio, tumefanikiwa kufanya matukio ya kijamii. Matukio ya kijamii yanajumuisha sherehe, furaha na huzuni. Kwa pamoja tumeweza kushirikiana na ndugu zetu katika umoja huu ambao waliweza kupata haya yote, na kwa umoja na kwa upendo tulishikamana pamoja mpaka sasa tupo pamoja. Tuanze na ndugu yetu Isa Kamendu ambaye ndo umoja huu ulianzia pale kwake katika uzinduzi wa hoteli yake. Mafanikio mengine, kuna ndugu zetu, kuna Furaha Mwaonje ambaye alipata janga na binti yake, tulimsindikiza Songea, tulikuwa naye pamoja. Kuna Agripina Shayo alipata tatizo, alikuwa mgonjwa, alivunjika mguu. Kwa pamoja tulienda kumfariji na kumuona. Kuna mama yetu Mama Chuma, kuna Adija Isa, kuna Zena Mpalala, kuna Mama James, kuna Pius January, kuna Betha Luogo, kuna Mama Asia, kuna Esther Nzunda, kuna Mary Sule, kuna Asha Mtambo, kuna Asha Mwandumbia, kuna Priscus Masawe, kuna Amasha Maenge, kuna Zakayo Lugola, kuna Isa Chaula, ambao kwa pamoja tumesema huwa tunashirikiana kwenye matatizo na kwenye raha. Kupitia umoja wetu hao wote tuliweza kuenda kuwaona, kuwashika mkono na kuwafariji katika furaha na katika raha. Pia katika mafanikio tumepata fanikio moja kubwa sana katika umoja wetu. Nakumbuka mwanzoni tulikuwa tunalega sana kwenye swala la michango. Kupitia sekta hiyo tulipata wajumbe wawili ambaye ni Furaha Mwamahonje na Bernard. Naomba wasimame popote walipo, tuwapigie makofi jamani. Hawa watu wamefanya huu umoja umekuwa mzuri sana, kwa sababu ilikuwa inafika mahali mnakaa hata siku 5 ambao mchango ni wa papo kwa papo, na ndio ilikuwa dhumuni letu kubwa. Ila tangu tumepata hii timu ya watu wawili wamekuwa wakifanya vizuri sana, michango inapatikanika kwa wakati bila kuchelewesha. Naombeni nyie watu wawili muendelee kukaza uzi pale pale. Naona hata chama mama kimeiga kidogo kikamuiba kiongozi wetu mmoja, ila tunashukuru kwa kujua uwepo wetu na mchango wetu, tunashukuru sana siku zote. Pia tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo ni mafanikio makubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu tumefanya jambo moja, jambo zuri, jambo la kiubinadamu, jambo la upendo katika maisha. Tumefanya tukio la kwenda kuona wale watoto yatima katika kituo cha Upendo Mission Orphanage Center. Tunamshukuru sana kaka yetu Mfaume kwa kuwa mlezi wa wale watoto na kile kituo. Kupitia wao tumefarijika, tumeenda ile sehemu tumeona wale watoto. Na pia napenda kushukuru umoja huu kwa moyo wenu wa kujitoa kwa dhati na kwa upendo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa hilo. Na pale kwa wale watoto, kwa uchache tuliokuwepo, kuna baadhi ya vitu tulivyowapelekea kama nilivyoorodhesha, ila kuna wanachama wenzetu pia hapa hapa katika umoja walijitoa kwa namna moja au ya pekee sana kufariji wale watoto. Kuna mama yetu Agripina Shayo alitoa sabuni ya unga na vipande na zani moja moja. Kuna mama Nyacha alitoa viazi debe moja. Kuna Zena Mpalala alitoa nguo za watoto na viatu vya watoto. Kuna Zakayo Lugola alitoa 50,000. Kuna Api Chaula alitoa 10,000. Kuna Bupe alitoa 10,000. Kuna Bupe alitoa nguo za watoto.
Kuna Francisca Gasilasi alitoa 10,000, kuna Jiboy alitoa 20,000, kuna Emma Mwito alitoa 10,000, Tumaini Francis alitoa 10,000, Priscus alitoa 20,000, Messi Chinga alitoa 10,000. Pia kuna Godfrey Lugala alitoa 10,000, Geoffrey Lugala alitoa 10,000, kuna Isa Kamendo alitoa 10,000, kuna Mama Asia alipeleka blanketi moja, shuka moja, vitenge doti 2, sabuni katoni moja, chumvi katoni moja, viatu vya shule pea 2, viatu vya nyumbani pea 4 na nguo za watoto. Mama James alipeleka mfuko wa sabuni. Pia family members walipeleka mchele debe 3, walipeleka mafuta lita 10 na sukari kilo 6. Na pia katika hela tuliyokusanya ambao wana family member walijitolea, ilibaki 85,000 ambayo tulimkabidhi yule mlezi wa kituo. Na pia pale pale tulikuwa na sadaka ya kushikana mkono na yule mlezi wa kituo, tulipata jumla ya shilingi 102,000. Kwa hiyo ilikuwa 187,000 ndio pesa tuliokabidhi cash na vitu hivi tulivyo vikabidhi. Tumpe Mungu sifa na utukufu kwa
Amen.
asante. Katika mazuri pia kuna changamoto zake. Kuna changamoto chache chache katika umoja, katika familia. Unajua siku zote vikombe vikikaa kabatini lazima vigongane. Tumekutana na changamoto nyingi. Kuna wanachama wamekuwa wazembe katika kutoa michango ambao baadhi yao hatupo nao sasa hivi. Lakini nadhani hili lishakomeshwa kwa sababu tumepata viongozi wa kulisimamia hili swala. Pia tunaomba pakiwa na tatizo, changamoto, mtu wa kwanza kuwasiliana naye katika umoja huu, naomba muwasiliane na katibu. Kama katibu hapatikani, kuna katibu msaidizi, na sio kuvuka ngazi kwenda kwa mwenyekiti, kwenda kwa mwenyekiti msaidizi au kwa mweka hazina. Naomba hilo tulifate na tulizingatie, ndugu zangu, kwa sababu katibu ndio mtu wa kwanza kupewa taarifa siku zote. Kama hapatikani, katibu msaidizi, katibu msaidizi asipopatikana, ndio tunaomba mtafute mwenyekiti. Na kwa nafasi ya upendeleo, kuna kitu tumeandaa kwa ajili ya wanafamilia ambao tangu tumeanza umoja huu mwezi wa 5 mpaka leo wamekuwa na sisi bega kwa bega kushirikiana sehemu zote tulizokuwa na matukio ya sherehe ya huzuni, wamekuwa nasi bega kwa bega. Kupitia meza kuu tulikaa tukatathmini, tukaona tuwatunukie vyeti vya heshima kwa kazi yao kuu iliyotukuka. Sasa basi, naomba niwasome wale wote ambao walifanya vizuri. Sio kwamba wote hatufanyi vizuri, hapana. Wote tunajitahidi sana na tumekuwa pamoja, ila unajua siku zote lazima kuna vitu vinavyoonekana tofauti na vingine, kuna vipaji, kuna nini. Kwa hiyo nimeona tukaona kama meza kuu tuchukue wasaa huu kuwapa vyeti vya heshima hawa ndugu zetu waliotufanikisha mpaka leo tumefika hapa. Na pia nitoe wasaa kwa watu wengine tuweze kujumuika na kuwa pamoja na kushirikiana ili mwakani tukikutana sehemu kama hii, familia nzima tuweze kupeana vyeti sisi kama sisi na sio watu wachache kama inavyoenda kuwa sasa hivi.
Utulivu, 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 Regina, utulivu.
Asante. Cheti cha kwanza kitaenda kwa mama yetu, Mama Mariam Cheti. Kama family members imetambua mchango wako na umahiri wako wa kujitoa kwa moyo ndani ya family members kwa muda wote tumekuwa pamoja kwa mwaka huu 2011. Mama, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru sana Mheshimiwa Katibu kwa yeye ndio alileta wazo hili. Tupige makofi na vigelegele. Cheti hiki kimeandikwa Family Members Tunduma, cheti cha shukrani kwa mwanafamilia wa mfano mwaka 2021. Cheti hiki kinatolewa kwa Mariam Hamisi Juma katika kipengele cha uchangamfu katika familia. Kwa maana hiyo,
Vibe, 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 mama vibe.
familia Familia imetambua kwamba Mariam Hamisi ni mwanafamilia wa mfano ambaye amekuwa akichangamsha familia hii kwa muda wote.
Sana.
Hivyo nami kama mwenyekiti na kukabidhi cheti hiki ukakitunze.
Umpelekea jipia kiona.
Hata siku ukienda kwenye vyama vingine waoneshe kwamba mimi nilipokuwa family members nimewahi kuchukua tuzo ya uchangamfu.
Umefuzu, umefuzu.
Cheti hiki tunapeleka sehemu yote, kina saini ya katibu na saini ya mwenyekiti. Mheshimiwa Katibu, nafikiri na linalofuata utakuwa unasoma kwamba mtu huyu anapewa cheti hicho katika kipengele kipi. Asante. Naomba
Ifike nyumbani.
Mwanafamilia wa mfano katika uhamasishaji, Furaha Olimpia Mwamahonje.
Mhamasishaji
Shukrani kwa mwanafamilia wa mfano katika usamaria mwema. Huyu mtu amekuwa akijitoa sana sehemu mbalimbali na kwenye matukio mbalimbali kabisa. Furaha Olimpia Mwamahonje. Familia mwenzetu wa mfano katika ushapu na kutoa michango, ndugu Laufoni. Kuna ndugu yetu ambaye yuko sharp sana kwenye kutoa michango, kwenye kujitoa kwenye shughuli yoyote, ndugu Laufoni leo.
ndio
Kingine cha shukrani kinaenda kwa mwanafamilia wa mfano katika ukarimu, ikinaenda kwa mama Nachi Vale. Cheti kingine cha shukrani kinaenda kwa mwanafamilia wa mfano katika utendaji kazi uliotukuka. Hii nafasi inaenda kwa mdogo wetu, dada yetu Esther Mwakali Mtoto.
Asante. Hongera sana Mwazina, umeondoka na kijiji. Sawa.
Tunaangalia utendaji kazi wa wanafamilia, hatujapendelea katika kipengele chochote, ila inaonekanika katika utendaji.
Hakika mko vizuri. Na
Kipengele kilichobaki ni mwanafamilia wa mfano katika nidhamu, Messi Sichini.
nizamu. Besi anapokea keki, anapokea cheti. Nidhamu.
Mambo,
Poa.
watazamaji wetu wanatamani kujua unaitwa nani
Naitwa Betha.
na familia yenu inaitwaje?
Family members.
Family members. Na ikiwa ni siku chache zimesalia ili tuweze kukamilisha mwaka 2021, tumeona mmefanya tukio la kwenda kuwaona watoto yatima. Hii mliandaaje labda?
Yani sisi hii tuliandaa, tulikaa chini, tulifikiria, tukaona mbona kuna watoto wengi yatima afu wana uhitaji. Kwa hiyo tukaona tutoe sadaka kivo kwenda kuwaona wale watoto. Ndio hivyo.
Lakini mwenyekiti pale kuna kauli moja aliongea, alisema kuwa likitokea tatizo ukichelewesha fedha ndani ya masaa 24 umejiondoa mwenyewe, hakuna bonus.
Hapana.
Kwa maana hiyo ukishachelewesha fedha umeshajiondoa wanachama.
Ndio umeshatolewa kwa sababu chama chetu ni papo kwa papo. Kwa unavyopigiwa simu tu unapeleka hiyo hela, biashara inaisha. Na ukichelewa tunakufuta.
Lakini Waswahili wanasema palipo wengi pana mengi, sawa. Na leo tumeona watu wachache sana wamegawiwa vyeti. Ukiwa kama mwanachama wa family members, wewe hii unaionaje?
Naiona imekaa poa. Naiona imekaa poa kwa sababu kuna ile taarifa inaweza katokea, lakini sio kila mtu ataiweka katika akili yake, na ndio maana unakuta wengine tunatuma hela kwa kuchelewa, wengine wanawahi, wengine wanafutwa, yani mpaka akifutwa ndio wanakumbuka kwamba kumbe kuna mchango ulipita.
Asante sana kwa mwenyekiti. Ukishaongea
Kwa hiyo mimi naliona limekaa poa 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 kabisa.
Familia yenu inaonekana ina watu wengi sana. Labda endapo kuna mtu sasa anatamani kuongezeka ndani ya familia hii, gharama zenu zipoje labda?
Of course sisi hatuingizi mtu na hatuna gharama, yani hivyo, kwa sababu family member imetokana na Tundumani Fusa. Kwa hiyo huwa hatuingizi mtu na haturuhusu kuingiza mtu, na ni wanachama ambao tuko watu 70. Tuko watu 70.
Naam, na nasemekana kuwa palipo nidhamu, utovu wa nidhamu haukosekani. Ni kosa gani ambalo mwanachama akilifanya haliwezi kusameheka?
Kwa hapo halijawahi tokea, kwa hatujajua bado. Ila kuvunja tu sheria basi anajitoa.
Basi nashukuru kwa muda wako.
Okay, asante pia.
Asante.
Poa.
Na mama, habari?
Salama baba.
Watazamaji wetu wanatamani kujua kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Messi Youngson Chinga.
Kwenye
Mimi ni katibu msaidizi.
Naam. Wewe kama kiongozi leo tumeona umetunukiwa cheti kimojawapo kati ya vyeti ambavyo vimeandaliwa na familia. Hauoni kuwa inaweza ikaleta minong'ono na maneno kwa wanachama wengine?
Hamna, haiwezi kaleta sababu wanatambua mchango wangu.
Okay. Labda ni kosa gani ambalo mwanachama anaweza kulifanya mkamuondoa katika chama?
Kosa kama kosa binadamu hamna mwenyewe hana makosa. Hamna aliye kamilika 100%. Kwa hiyo mtu akifanya kosa tunamuonya, ila akiendeleza makosa zaidi na mazaidi ndio tunaweza tukamtoa tukamuondoa moja kwa moja.
Lakini kuna makosa ya kuonya na pia hakuna makosa ya kuonya. Ni kosa gani kubwa ambalo mwanachama akilifanya hawezi kuonywa wala kusamehewa?
Kosa kubwa michango tunayoitoa, tunatoa ndani ya masaa 24. Tukichangisha masaa 24 mtu hajatoa, tunampa onyo la siku 3. Siku 3 asipotoa tunamuondoa moja kwa moja ili wasameheke arudi tena.
Kwa maana hiyo chama chenu kimeisha tosheleza watu.
Kimetosheleza watu, hatuingizi, tunatosheleza tuliopo.
Kwa mnapunguza tu watu, hamuingizi watu.
Tunapunguza, tuingizi watu.
Mwanzo wakati chama kinaanza gharama zenu zilikuwa bei ngapi?
Gharama zetu zilikuwa, yani hakukuwa na gharama aina yoyote.
Watu walikuwa wanaingia bure tu, na ndio maana mkaamua kutengeneza mkakati wa kusema tukifika watu kadhaa itakuwa imejitosheleza.
Sisi tunavyoanza tuliingia yani pasipo gharama yoyote, ila tunaoingiza tulianza kuingiza kwa kiwango cha 50,000 50,000. Na tulivyowaingiza wakatimia, ndio sherehe yetu hii tumeifanya kwa hizo kiingilio, hatuna mchango wala mfuko.
Sasa ukiwa kama kiongozi, nini wito wako kwa wanachama?
Tushirikiane, tupendane, yani shida kwa shida na raha ndio ninachowaomba.
Sawa, basi nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Naitwa Isaya Thompson Chaula, lakini jina wanalonifahamu wengi naitwa MC Mwakidodi ndani ya mkoa wa Songwe.
MC Mwakidodi ndani ya mkoa wa Songwe ni maarufu sana jina hili, lakini leo ndani ya Tunduma, ndani ya Family Members sijaona ukitunukiwa cheti. Hii ipoje upande wako?
Unajua swala la kutunukiwa cheti, mmoja wa kuna vigezo ambavyo wameviona kwa viongozi wetu kwamba hawa ndugu zetu ndio kidogo wameonekana wanalisukuma jahazi ndani ya kikundi chetu. Kwa hiyo kimsingi hawa waliopewa cheti, kwanza kabisa mimi nimeona ni haki yao kabisa wapewe cheti kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana.
Naam, ukiachana na misingi na sheria ambazo mmejiwekea kama family members, ni siku gani ambayo ishai kukuumiza kwa kosa ambalo ulitenda, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi?
Kwa hiki kikundi, kwa hiki kikundi ama chama niite, sijawahi kujutia toka nimeingia kwenye hiki chama, kwa sababu taratibu na sheria tumejiwekea wenyewe. Kwa hiyo kinaponikuta sijatimiza matakwa ya kikundi au sheria zile, kwa hiyo ninapopatikana na adhabu, basi huwa ninakubali matokeo. Huwa sijawahi kujutia, ila nakubali matokeo na timiza masharti ya kikundi basi ili maisha yaendelee, kwa sababu kwanza nakipenda. Hilo ndo la kwanza, kubwa zaidi nakipenda. Kwa hiyo sijawahi kujutia kuwepo kwenye hicho kikundi.
Kwa mara ya kwanza nani alikushawishi kuingia ndani ya family members?
Aliyenishawishi kuingia kwenye Family members ni kakaangu Nyaru. Nilipokutana naye mahala fulani, nilikuwa na shida moja hivi, akanambia swala la kwa bwana umejiunga na family members, nikamwambia hapana. Akaniambia naomba sasa uingie kwenye family members. Na hawa ndio moja ya warembo ambao wako kwenye family members. Tunajivunia kuwa nao, hata siku huwa zinaongezeka sasa tunapokuwa na dada kama hawa. Asante sana. Lakini pia hawa ndio waasisi wa chama cha family members.
Waasisi. Na
Tukiwa pale IK tunazindua IK, basi tulikuwa na warembo kama hawa, basi warembo mbalimbali na wengine wako humu ndani. Humu ndani kuna warembo wapo. Asante sana.
kwa mara ya kwanza labda ulipojiunga na family members ulitumia gharama ngapi?
Yani kimsingi ni kwamba nilipokuwa nimeingia humu kwenye family members, kwa sababu mimi nilikuwa ni wale waanzilishi wa chama, waanzilishi wa mara ya kwanza. Kwa hiyo hatukuwa na kiingilio zaidi ya kile tulichokifanya pale wakati wa uzinduzi wa IK. Wakati wa uzinduzi wa IK tulikuwa na mchango wetu wa kumsupport ndugu yetu IK wakati anafanya uzinduzi wa hoteli yake pale Mloo. Kwa hiyo pale ndo chama kilipo wazo lilipotokea. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni moja ya wale ambao walishiriki kwenye wazo hili la kuunda family members.
Nini wito wako sasa kwa wanachama wanachama wa family members pamoja na wale labda ambao wanatamani sana kujiunga na familia hii?
Na familia hii kimsingi kuna sheria zipo. Na wito wangu mimi kwa wana family members ni kwamba ili tufurahie hiki chama ni lazima tufuate sheria na kanuni tulizojiwekea wenyewe, ili tusije tukawachukia wale viongozi ambapo tunapokuwa tumekutwa na yale makosa ya kukiuka taratibu na sheria tulizojiwekea. Kwa mimi nafikiri tu ili chama kiwe imara, kidumu, ni kufuata taratibu na sheria ambazo kimsingi tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe tu wanachama tufuate sheria na kanuni ambazo tumejiwekea ili viongozi wetu watuongoze vizuri na kwa amani.
Lakini la kizushi sasa, tumekuzoea ukisherehesha shughuli nyingi sana, lakini leo haijawa hivyo, ni kwa nini?
Leo nina vibe sana la kucheza. Moja, sio MC wa shughuli hii.
Naam.
Yupo MC wetu ambaye tumempendekeza aendeshe, na mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya burudani.
Naam.
Kwa hiyo niliona nilimpendekeza mdogo wangu Mfaume ndo aendeshe hii shughuli ili mimi nijichomoe kwenye kuongea ongea, basi mimi niwe huru kwenye. Leo nilikuwa na kipengele kimoja tu cha kucheza. Kwa hiyo nikiwa naendesha shughuli sio mpenzi sana wa kucheza, huwa na focus sana kwenye ushereheshaji na watu kufurahi wanapocheza. Lakini leo mimi ndo mchezaji humu ndani.
La mwisho kabisa, watu wanamfahamu Mwakidodi tu kwa kumuona, huenda kwa kumsikia. Mwakidodi ni mtu wa aina gani?
Mwakidodi kuna mengi wasioyafahamu nyuma ya Mwakidodi. Yale wasioyafahamu, Mwakidodi ni mcheshi. Mwakidodi lakini pia navyokuwa ukumbini si ndivyo navyokuwa uraiani. Kwa hiyo navyokuwa uraiani ni Isaya. Navyokuwa ukumbini navaa Mwakidodi. Kwa hiyo hivyo ndivyo wasivyofahamu wengi, ndio maana huwa wanapata tabu. Kwa nini Mwakidodi anakuwa nje tofauti na ukumbini? Mwakidodi ni mtulivu sana, haongei ongei nje, lakini akiwa ukumbini tok tok zinakuwa nyingi sana. Lakini ni kwamba mimi ndivyo nilivyo, ninavyokuwa kazini na kuwa kazini, ninavyokuwa huku uraiani basi navaa Uisaya sasa, mimi kama Isaya Chaula.
Ukimsikia mtu anasema Mwakidodi ni mtu mwenye kujisikia, kuvimba, unamuonaje huyo mtu?
Unajua katika maisha usitegemee kusemwa tu mazuri. Tegemea pia kusemwa na mabaya. Kuna yale yatakayokufurahisha na ambayo hayawezi kukufurahisha, hasa unapokuwa unahudumia jamii kubwa kwenye masherehe ya watu 1000, unapokuwa na watu 1000, 2000. Sasa usitegemee unapotoka pale utakuwa umezungumziwa, wote watakuzungumzia mazuri. Kwa hiyo wanaposema Isaya na vimba, moja, Mtu ukifanikiwa kuna mengi watayasema tu kwamba anavimba, anafanya nini, lakini kimsingi mimi sijawahi kuvimba, sijawahi kubadilika katika maisha yangu. Hivi ndivyo nilivyo na ndivyo nitakavyomaliza kazi. Kwa hiyo waache waseme, na kuvimba ni kawaida tu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mr. Kalume Sanga, na pia mimi katika hii sherehe mimi ni floor manager. Maana wengi wanapewa habari za kwamba yawe floor manager, lakini anakuwa majukumu yake hayajui vizuri. Mimi najitambua majukumu ya floor manager, yani wewe unakuwa ni mzee wa kulinda muda, unalinda muda kwa umakini. Vile vile ukifika ukumbini, yani unakuwa ni mtawala wa ukumbi, yani unakuwa ni mtawala wa ukumbi. Akitoka MC unafuata wewe. Basi hayo ndo majukumu ya floor manager. Ndo hata mwingine akisikia siku anaambiwa yeye ni floor manager, kazi yake ndo hiyo. Sio unakuwa floor manager unakuwa haueleweki. Floor manager ndio ujitambue, kazi yako kubwa ni kutawala ukumbi na kulinda muda, watu watoke kwa muda mwafaka. Asante sana.
Na pia inasemekana kuwa Tunduma ni watu wa kujiachia sana. Mnaweza mkaandaa sherehe leo na kisha mkafanya sherehe kubwa ya mamilioni ya fedha.
Kabisa kabisa. Yaani Tunduma ni watu ambao tunapenda kujiachia sana, ndo kama unavyoona ndugu, yani mambo yako vizuri, yako vizuri kabisa.